Njoo nionyeshe. Tazama hapa. Hapa anafanya mazoezi hapa mataulo. Unaona? Mataulo ya sauna nini udambudambwi hapa. Unakuwa
Katika haya maisha lazima tujue kwamba kuna watu wanaishi. Katika maisha lazima tujue kwamba kuna watu wanaishi. Hii ni house tour ambayo ameifanya nani? Ameifanya Mwijaku kwenye jumba la Kansela Salah ambaye ni mdogo wa GSM. So you can take a look kwenye hii nyumba. Angalia nyumba ina kila kitu, ina gym. Umeelewa? Nyumba ina gym, nyumba ina swimming pool, umeelewa? Sehemu ya mazoezi, lakini sehemu ya kukaa hapo. Nyumba ina sehemu ya saloon. Ina sehemu ya saloon, ina sehemu ya hiyo sitting room, watu kupumzika na nini. Lakini nyumba hiyo hiyo ina nini, I mean, ina sehemu ya nini, look at, tuseme umeona kama sehemu hiyo, sehemu ya kunanilia mtu vifaa vya mazoezi na nini aliweka huko. You see hapo anashuka bwana Chawa Mwijaku. Na akimaliza hapo anarudi magetoni, anaondoka kwenye nyumba za watu. Hii nyumba ya tajiri, yeye atarudi getoni kwake akapambane na mende, akapambane na nzi huko. Haya, you see hiyo hapo nanilia swimming pool. Jumba kweli. Kiuhalisia kuna watu wanaishi. Wewe imagine nyumba, jumba kubwa. Watu wanaishi. Unajua kuna watu mna survive, kuna watu mna exist, kuna watu mna, yani ni survival of the fittest maisha yote. Lakini kuna watu ambao wao wanaishi maisha. Angalia sehemu hiyo ya kupumzika nje, unaangalia ma TV manini hapo. TV anasema kwa mujibu wake TV aliomba, alichukua.